Wale ambao mnatupata kupitia mtandao wa YouTube, karibuni sana tuweze kubarikiwa pamoja. I love you people of God. Mzidi kuinuliwa, mzidi kubarikiwa. Bwana azidi kuwatenda mambo mema kwa utukufu wa jina lake. Shika ile gadget unaitumia, shika gadget yako, gawana mahubiri haya, invite your friend, you can share the link, you can share to as many groups as you can, na litakuwa ni jambo la busara, na litakuwa ni jambo la baraka, na litakuwa ni jambo la kumwinua Bwana, na litakuwa ni jambo la kumheshimu Bwana in Jesus mighty name. Fanya vile, fanya vile, fanya vile. Sasa ukitoka hapo, fungua nami katika kitabu kitakatifu cha Mithali. Nataka kunena kuhusu nguvu ya ulimi. Kuna nguvu ya oh Jesus. Kuna upepo mwingi sana. Kuna upepo mkuu sana. Kuna upepo mwingi mno. Lakini kwa yote tutahubiri kwa sababu tu mahali hapa sababu ya Bwana. Hatuko mahali hapa sababu ya visarakasi vya aina yoyote ile. Tuko hapa kumtukuza na kumuinua Bwana in Jesus name. In Jesus name. Hallelujah. Naomba tu kafungue nami. Baba, twaomba ututulizie upepo huu tuweze kunena neno lako, kwa sababu wewe ni mtuliza bahari, unayatuliza yote. Fungua nami kitabu cha Mithali mlango wa 18 mstari wa 20. Mithali 18 mstari wa 20. Proverbs chapter number 18 and verse number 20. Na ukifika nitashukuru sana unaponiambia umefika. Litakuwa jambo la busara sana, litakuwa ni jambo la baraka sana, na nitamshukuru Bwana kwa sababu ya jambo hilo. Ukifika niandikie nijue umefika, na nitashukuru sana. In Jesus name. Welcome of you in the presence of the Most High God. Tuweze kubarikiwa pamoja. Maandiko inasema 18 mstari wa 20, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Tumbo la mtu. Wewe uko na tumbo yako, na pengine katika tumbo yako umeajaza maneno yasiyokufaa. Kuna watu wengine wanaumwa na tumbo tu bure, kwa sababu yale mambo ambayo umejaza kwa tumbo hayakuhusu. Umejaza fitina kwa tumbo, umejaza chuki kwa tumbo, umejaza yale mambo ambayo hayana faida yatakayokupa. Tumbo yako saa hii umejaza mambo ya Samidoh na Nyamu. Kuna kitu ingine umejaza hapo. Yaani badala ya ujaze tumbo lako na utukufu wa Bwana, ujaze tumbo lako na maneno yaliyo mazuri. Umewaza, unajua kile ambacho akili yako inawaza, hicho ndiyo tumbo kinajaa. Biblia imesema vizuri sana mstari wa 20, tumbo la mtu hujazwa matunda ya kinywa chake. Kile ambacho kinywa chako kinaongea, hiyo ndiyo tumbo yako inajaa. Kama wewe kinywa chako kimejawa na matusi, hayo matusi ndiyo yanayojaa katika tumbo. Ukisikia mtu anakuita mbwa, ndani ya tumbo yake kumejaa mbwa. Moja imezaa, sasa imeacha watoto, hiyo kubwa ndiyo imetoka. Ukiona kinywa cha mtu kimejaa fitina, tumbo yake imejazwa na fitina. Na ndiposa unapata unaweza kuwa unafura tumbo na sio ugonjwa. Yale mambo ambayo unayatoa kwa kinywa ndiyo yamejaa kwa tumbo yako. Kutoka leo nataka kinywa chako ukinenee, kianze kutoa maneno yaliyo mazuri, na ndiposa tumbo yako ijazwe na utukufu wa Bwana. Maandiko inasema katika tumbo za watu wa Mungu mahali pale kutapita chemichemi za maji yaliyo uhai. Katika tumbo za nani?
Kinywa chako kikifikiria umerogwa maisha yako yote, na kile kimejaa kwa tumbo, wewe unafikiria tu mambo ya uchawi. Hata ukienda ujikwae kidogo uanguke, unasema ni kurogwa. Kama unafikiria watoto wako wamerogwa, na hiyo ndiyo kitu huwa unatangaza, eh? Unafikiriaga watoto wako wamerogwa, tumbo yako mara yote, hata waishikwe na ugonjwa kidogo ya kuhara, utasema ni kurogwa, mpaka umewakanya kukula mpaka kwa anti yao, sababu akili yako imejawa na hiyo tumbo. Ukisikia mtu amekuita paka, ndani yake kuna paka mingi sana. Huyo paka amezaa, ameacha watoto, yeye ametoka. Muda wake wa kuhitimu umetoka. Ukisikia mtu kila wakati anasema hey, Samidoh na Nyamo, Samidoh na Nyamo. Sasa wewe tumbo yako imejawa na masengenyo na mambo yasiyokuhusu. Kwa nini usitoe kinywa chako? Kitoe maneno yaliyo mema, kitoe maneno yaliyo matamu, kitoe maneno yaliyo mazuri, kitoe maneno yaliyo na afya, na uone wewe utaendelea kunyoroka kila siku na kila jioni. Utarudi kuwa young, sababu hauyahusu mambo ya watu wengine, bali kile ambacho unakidhani, kile ambacho unakiwaza ni mawazo yaliyo mema. Kinywa chako kimejifunza kufurahia baraka za watu. Ukiona mtu ana wivu, ndani ya kinywa chake tumbo yake yote imejawa na mikebe ya wivu. Hata ukienda choo unasikiaga umesukumwa na choo, unaenda choo unakalia beseni ya choo badala ya kujisaidia, na ulikuwa umesukumwa na haja, unatoa upepo, sababu ndani ya tumbo yako hakuna kitu kingine kimejaa. Nataka niwafundishe mambo haya yote yako katika Biblia. Tareke ngwire, tareke ngwire, ukitaka kukaa maisha mazuri, ukitaka kukaa maisha mazuri, fundisha mdomo wako kunena mambo yaliyo mazuri. Unapofungua moyo kunena maneno yaliyo mazuri, kuwaza mawazo yaliyo mema, washa nikuelezee ukweli ulioko, no kunyoroka nyoroka. Na watu wengi hapa perepere, woi Ngai mwathani, watu wengi hapa perepere mnasemanga parrot. Yani wewe tumbo yako, yani wewe tumbo yako inakuanga tu imejawa na fitina. Mtu anakuona tu umesimama, kumbe ndani yako uko na fitina ile haijawahi kuonekana. Sema amen. Na kama ninaongea uongo, mseme naongea uongo. Kutoka wakati mimi mwenyewe nilifahamu wale watu wengi wametuzunguka hawatakangi kuona mafanikio yetu, hapo ndipo nilifunika mdomo. Mambo yangu ninayafanyia katika siri, maana ninajua ya kwamba nikiendelea kutangaza yale mambo ninafanya, mengi yao hayatafikiana, maana tumbo za watu wengi wale wanafungua masikio niwapatie maneno yangu zimejawa na wivu. Ni wale watu wanaroga ndoto zako. Mutige gutindaga mukiuga ati gutiri, gutiri, ati gutiri. Arogi a tũnua mahana ũũ, na kanua nĩ karĩ hinya. Mdomo, wacha nikwambie, ina nguvu. Yesu alipita siku moja kwa mti akakosa matunda katika ule mti. Na kuambia ule mti, wanafunzi walipopita kesho walipata umeyakauka. Maana ule mti ulikuwa umeshaini. Umeshaini sana, unafikiria kwamba ule mti una matunda. Wacha nishiguze hapo. Hiyo injili nimeipanga tu wiki hii. Pengine kesho. Hiyo injili ya ule mti ambao ulikuwa umerulaa sana, lakini kwenda kutafuta hakuna matunda. Nitakuja hapo, tupitie hapo. Mchungaji Pastor Steve, mimi wakati ambapo nilijua ya kwamba wale watu ambao mnaishi na wao, Kenyan girl, wale watu unaitanga marafiki, wale watu utadhania watakusaidia, those people, tumbo zao zimejawa na wivu. Ni arĩa maroraga kĩgogo kĩ igũrũ gĩkagwa. Andũ a gĩta. Ũthaka mũthakaga na andũ a gĩta. Ndiũĩ mume agiagi sijui mnaitaga namna gani watu wa gĩta na huko kwenu. Maandiko imesema vizuri hapa na tunasoma na wewe. Tumbo la mtu hujazwa na matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake.
Watu wengi wale ambao wana mushene wameshiba mushene, ndiposa unaona ya kwamba kama wamenona, kumbe sio kunona, wamenoneshwa na maneno ambayo hayana faida. Hakuna kitu wanaweza kusaidika na hayo maneno. Na ndiposa mimi mambo yangu huwa siandiki Facebook, na nyinyi hamsikiangi. Mambo yenu mnaandika Facebook, mnaandika kwa status, mnaandika kwa Twitter, mnaandika kwa Instagram, mnaandika kila mahali. Kakitu yote unafanya lazima uchukue kafisha. Ukinunua plot, unaandika plot activated. Ukifanya hivyo, ukifanya namna hii. Ukichumbiwa na mtu, unapiga tu na mtu hata hajakuhakikishia. Ni kuongea tu, mna chat chat, mlijuana jana, mna chat chat, mnaanza kuweka status zake, unamfunika macho tu na tuachia mdomo. Hiyo mdomo tunajua ni ya Kamau. Acha kutufanya sisi ni wapuzi. Huyu kwanza ni ulimu uliko. Timu umejuana na mtu unamweka status, unamfunika macho, unaacha mapua. Funika yote, tunamjua mpaka kidole ya kucha. Hata ukiweka mguu tutakwambia huyu ni nani. Kuna watu wanaitwa investigators. Investigators. And I thank God because as Pillar of Heart Worldwide Church ni watu ambao tumesikia mumejua kufanyia mambo katika siri. Niguo ikana tiguo. Kile ambacho watu wengi wamefanya ni midomo na kile ambacho unakinena. Reke ngwire, mũngĩgaikarania na mũndũ, mkiongea na mtu umwambie ulikuwa unataka kufanya jambo fulani, unasikia anapingana na hilo jambo, anakuvuruta nyuma, ujue ndani ya huyo mtu hakuna maono na ndani ya tumbo yake hakuna maono. Huwa anasimbishwa na kukosa maono. Kwa hivyo mkiandamana na wewe, mkiandamana na yeye, hakuna siku hata moja utawahi fanikiwa, maana yule mnaandamana na yeye ni the wrong person. Unaenda direction hii, yeye anarudi nyuma. Ndikana wona ũndũ ta ũcio ũroraga na gũkũ nake ũngĩ acokaga na thutha. Nĩ ake andũ acio mũtwaranaga nao, mnapelekana na wao ya nini? Eti mnapigwa picha na mtu Facebook, eh? Uso yake unaweka kituni. Wacha nikwambie, kuna wataalamu wa kutoa hiyo kituni. Kuna wataalamu wa kutoa, FBI detectives wanatoa hiyo kituni. Tunajua kumbe una date mzee wa mtu na anakudanganya tu, anakudanganya. Wacha nikwambie, kama uko hapa mtu ati ni mwanaume ameoa, anakwambianga I love you, I can marry you. Wacha nikwambie, anakupenda sababu anaona kuna kitu atakuokota. Ukimkopa 20,000 utampatia. Ngoja mtaonana. Anakupenda sababu uko Ulaya, uko nje ya nchi hii. Ngoja ushuke ndege. Ile siku utashuka ndege, ile kitu mzuri sana atakufanyia ni kwenda mkomboe lodging, mlale pamoja. The next day ublokiwe kila mahali. Ato mutiguaga, mutiguaga ni roho wa Ngai andaragĩria maũndũ ndĩ toro ũguo mũtigua. Na nĩ kũrĩ mũndũ haha ũrĩrĩra, kwĩ mũndũ ũrĩrĩra gũkũ arĩmira na gĩkokore gũkũ. Kuna mtu atakuja hapa Kenya, utatoa makamasi na gĩkokora ukinitafuta, ukiniambia ziliendanga ziliteremkanga. Wacha nikwambie, nitakuwekelea kofi ile hujawahi kuona. Mimi usiniletee upuzi kama hii, maana nimekukataza na hausikii. Nitakuwekelea kofi na Mungu abaki akiwa Mungu, sababu mapepo zingine zikikosa kusikia maarifa na yale maneno Mungu anapatiana, inataka unawekelea mtu kofi, anaamka katika ule singizi amelala, because you cannot listen. You are listening but unaona pastor ni kama anakutaka. Niĩ sikutaki, ndĩ na nyina wa Hope ni na ndingĩenda niĩ ũngĩ, ndĩ na nyina wa Hope. Wendo wa thimũ nĩ mũrĩtiga, mutaasha hiyo mambo. Ukisikia mtu anakuambia, oh, I love you, you know, I can even divorce my wife because of you. Ndani yake kumejawa na divorce za kudivorce wanawake tofauti tofauti tofauti. Na wewe pengine wewe ni wa fote kudivosiwa. Ukisikia mtu anakuambia I am ready to divorce my wife because of you, ndani yake, kwani maandiko imesema namna gani? Ndani yake kumejawa divorce. Sasa hata wewe utadivosiwa. Ni vile ambavyo hauna ufunuo wa maneno. Hauna ufunuo wa maneno. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Maana Biblia imesema ya kwamba, hebu sikiliza na usikilize vizuri na utege masikio yako uyatandaze vizuri tuweze. Hebu mtu ashike hapo masikio.
Shika masikio nikuelezee. Si mimi nimeandika hapa. I am not the one who has written the Bible. Ni kuandikwa, mimi Mungu ananipa ufunuo. Nije nikupe ufunuo wa neno la Bwana vile ambavyo anaidhinisha na vile ambavyo nakuelezea na vile ambavyo neno la Bwana linapaswa kuwa. Are you getting me? Can somebody say amen? Can somebody say hallelujah? Mutiuge amen, mutinyende. Simunipende. Acheni makasiriko. Mwaka huu hautaki makasiriko. Corona imetusukuma. Mary Isaiah, asante umeshika masikio. Inasema ya kwamba 18:20, turudie. Wale wamekuja saa hii. Tunasoma Mithali 18, tuko mstari wa 20. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Atashiba nini? Mazao ya midomo yake. Kwa hivyo utege sikio nikuelezee. Ukisikia mtu akikwambia I can divorce my wife because of you, ndani yake kumejawa divorce. Amedivorce watu wengi sana, hata wewe mtaambatana na yeye atakufanyia divorce, na hiyo hiyo itaendelea kufanyika, maana ndani ya kinywa chake kumejawa na yale maneno ambayo amekuelezea, kumejaa na maneno ile ambayo amekuambia, lakini sababu wewe umefungwa macho, hautaki kuambiwa. Katika mdomo kuna nguvu sana. Mimi hata ukisikia hautawahi kuniongelesha, unisiongeleshe, nitakuambia ukweli. Najua utaniongelesha siku moja. Yale maneno ambayo mimi huwa nakwambia utakapo yajua na kuyafahamu. Wengine wale mpaka wanakudanganyanga, hawezi kupatia mke wake pesa ya kushukwa nywele. Only that. Hawezi kulipia mpaka watoto shule. Lakini sababu anakuona wewe umetokelezea, umefunga kinanda sawa sawa. Sio wewe anapenda, anataka kuonja hiyo kinanda yako umefunga nyuma. Shida hapo ukicheka cheka nyendetwo, oh God, kai mani ndĩraigua thĩna ũtarĩ ya indo ida no ũrimũ. Tũrĩcemania nawe ũrakarĩte nĩ kĩũndũ kĩrĩa wĩkĩtwo. Anasema vizuri sana hivi, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Katika ulimi wako kuna uzima na kuna mauti. Kwa hivyo you can declare na mdomo wako ya kwamba njia hii unayonipitishia sitaipita, maana mimi huwa sipiti katika njia hii. Mtu aseme amen. Ile siku ambayo utajua agiagi, ile siku ambayo utaelewa ya kwamba katika mdomo wako unaweza declare with your mouth ya kwamba mimi sitawahi olewa na mzee wa mtu, mimi sitawahi haribiwa maisha na mzee wa mtu, na useme ya kwamba nimedeclare na mdomo wangu ya kwamba Bwana utanipa kijana mzuri tutakayeoana na kufunga ndoa mzuri. Na kwambia itakuwa hivyo, kwa sababu kuna nguvu katika mdomo wako. Kuna nguvu katika nini? Katika mdomo wako. Ithei tiguo? Si useme amen. Sasa kuanzia leo nataka ujue ya kwamba ulimi wako ukitangaza kifo, wewe utakuwa kifo. Ulimi wako utangaze uhai, wewe utakuwa uhai. Maana vitu vile vyote maandiko imesema salama vizuri ya kwamba vimo katika ulimi. Sasa wewe umesimamia wapi? Wale wa Wangũi ndauga kĩnanda ĩ. Ndũgecirie atĩ tondũ wĩna kĩnanda kĩnene na gũkũ thutha. Usikifikirie kwamba ati uko na kinanda kikubwa na huku nyuma kuna watu wote wanafikishwa na wanafurahishwa na kinanda. Wale wakonde hawangeolewa. Hata gari saa hii ukisimama pale kwa barabara, kuna ile inaitwa nganya, iko na muziki. Kuna lika inaenda na nganya. Kuna ingine inaitwa maguago, Na unapata maguago bado inabeba na inaweka pesa zake. Kwa hivyo usifikirie kwamba utatutisha na kinanda. Kuna wengine hawapendi hiyo mambo ya kinanda kinanda, wanapenda tu slim girl. Twaiguithania nĩ mũtiendaga kwĩrwo ma ti tondũ wĩna kĩnanda ũtindage ũkĩona arĩa matarĩ kĩnanda ti ta andũ. We nawe ũtarĩ kĩnanda ũtindage ũkiona arĩa mena kĩnanda kimarumaga ukiugaga wachana na hiyo tabia. Kila mtu ameumbiwa, kila mtu ameumbwa na maumbile yake na Mungu. We are fearfully and wonderfully made. Eh? Ati kuna wale wanapenda wale wa madevu. Eh? Sisi ambao tunakaa kama emoji. Eh? Hatungepata wa kutupenda. Sio watu wote wanapenda mandevu na sio watu wote wanapenda bila mandevu. Mungu aliumba kila mtu kwa mfano wake, kuidhinisha ya kwamba yeye ni Mungu ambaye hauwezi ukaelezewa jinsi alivyo. Atukuzwe mfalme wa agano. Amen. Kuna mwanaume barabarani akikutana na msichana mnono anakosa amani, lazima atafute namba yake. Kuna mwingine naye akikutana na kale kakonde lazima akafuate na akauliza unaitwa nani Facebook, uanzie hapo. That is the world. Na Mungu alituumba kwa makusudi yake, alituumba kwa mpango wake, alituumba vile ambavyo tulivyo, ndiposa tutukuze jina lake. By the way, Mungu akituumba, alituumba kazi yake yote, kazi yetu yote ni kuinua mikono na kumshujudu Bwana, kumuinua Baba na kusema ni asante, kumuinua Bwana na kusema unastahili sifa na hata utukufu, heshima na mamlaka zote ni zako. Kuna wale wanapenda wasichana weupe kweli kama shilingi. Kuna mwingine anapenda mweusi kuliko nyungu. Unasema nini? Na Mungu aliyatenda yote ndiposa jina lake likatukuzwa na likainuliwa. Maandiko inasema ya kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao wao waupendao watakula matunda yake. Sikiliza sasa, habari iko hapo. Wewe ambaye unapenda ulimi wako utakula matunda kutokana na huyo ulimi wako. Kama unapanda mambo mema na ulimi, utakula mambo yaliyo mema. Kama unapanda mambo mabaya na ulimi, utakula mambo yaliyo mabaya. Je, wewe unapanda nini katika ulimi uliopewa na Bwana? What are you doing with your tongue? If I may only ask. Unatenda nini na ulimi wako? Huo ulimi Mungu aliyokupa, unapanda nini na ulimi? Ukipanda mambo yaliyo mema katika ulimi wako, utapanda mambo yaliyo mema. Ukitanda uchokozi, utavuna uchokozi. Ukipanda fitina, utavuna fitina. Sasa wewe nikuulize, rafiki yangu, dada yangu, ndugu yangu, wewe uliye hapa ambaye Bwana ametupatanisha, ambaye Bwana ametusikanisha, ni kipi unachopanda katika ulimi wako? Maana kile unapanda utakula mazao yake. Mimi najua nitakula mazao ya neno. Nitakula mazao ya kuhubiri injili ya Bwana. I know I will. Kuna wengine watakula mazao ya maombi. Kuna wengine watakula mawazo ya kutakia watu mambo yaliyo mema. Kuna watu watakula mazao ya mambo mazuri wanayoyafanya. Wewe utakula mazao gani kulingana na ulimi wako? Mutiuge amen tunamwonyede andũ a Ngai. Twende katika 20 sasa. Mithali 20 mstari wake wa Hebu niangalie vizuri, ni 20 mstari wa ngapi? Na tutabarikiwa sana tunapoendelea na injili hii. In Jesus name. Nataka mtu aseme amen. Mimi sijui kama unabarikiwa ama sijui kuna kitu unajifunza, sijui. But you know. Wewe ndio unajua. Yeah. Mstari wa 15, Mithali 20 mstari wa 15. Inasema dhahabu iko na majira tele, lakini mdomo ya maarifa ni kitu cha dhamana. Mdomo wa maarifa. Mdomo wa maarifa Ni kitu cha dhamana sana. Nataka siku ya leo ukaweza kunenea huo mdomo wako, ukaweza kuuzungumzia huo mdomo wako, na kuanzia siku ya leo nataka huo mdomo wako ukaanza kutoa mambo yaliyo ya maarifa. Mbeleni ulikuwa unatoa mambo ya upumbavu, ulikuwa unatoa mambo ya upuzi, ulikuwa unatoa mambo yasiyokusaidia, lakini kuanzia dakika hii na kuendelea mbele, nataka mdomo wako ukaanza kutoa mambo mazuri na mambo yaliyo ya maarifa. Na ninakuambia ya kwamba utakapoyatoa mambo ya maarifa, mpendwa, katika mdomo wako utaona utukufu, utaona baraka, utaona ushindi, utaona mabadiliko katika jina la Yesu Kristo. Nilikwambia siku moja, kama mdomo wako ulifunguka na ukatukana mwanaume ukasema arume othe makoragwo mahana ngui, uenda utubu. Mada mdomo wako ulitoa maneno yasiyo ya maarifa, na unaweza kuwa umekaa sana bila mke mume, unaweza kukaa sana bila mume, maana mdomo wako ulifunguka ukasema arume othe makoragwo mahana ngui, na yeye Mungu akiwa mbinguni anaona ya kwamba hawezi akakupatia mtu ambaye alimuumba kwa mikono yake na wewe ukamuita mbwa. Mungu hawezi akakubali. Hiyo ni kutoa Mungu makosa. Hiyo Mungu atakuwa ametenda kitu ambacho hakifai. Wewe uliita wanaume mbwa, sasa Mungu achukue mwanaume akuletee, na ikibahatika huyo mwanaume aingie katika maisha yako, utaishi kulia, maana hiyo mbwa itazidi kubweka na itaishi kubweka ndani ya maisha yako. Kuna wanaume saa hii, kuna wanawake saa hii wako hapa, wako katika ndoa, kila wakati na kila mara ni kulia. Ukiomba mzee wangu, naomba Mungu umuondolee hii kelele, anapigaga kelele bila hata sababu. Hata nikiingia kwa choo nikae dakika 5, anaanza kupiga kelele ati nimekaa kwa choo sana. Unajua ni nini inafanyika? Ni wewe uliitisha ubwa. Sasa wakati umbwa iliingia kwa nyumba, ni lazima ibweke kila wakati, maana hiyo ndiyo kazi ya umbwa. Wewe ulisema wasichana wote ni malaya, ukabahatika ukapata mmoja. Yale maneno ya kinywa chako yana nguvu, sababu ulitangaza ya kwamba wote ni malaya. Mmoja akakuja kwa maisha yako, mumeishi kusumbuana na yeye mpaka unamushika akilala na wanaume wengine, haumwezi kumuacha sababu mumeshikanishwa na upendo, lakini kuna kitu mdomo yako ilidikirea ya kwamba wote ni malaya. Sasa ni lazima uende katika huo mdomo wako utubu na umwambie Bwana, nisamehe, nilitoa maneno mashafu, nilitoa maneno yasiyostahili, nilitoa maneno yasiyo na maarifa, ninatubu nikiwa mbele zako. Na sasa sababu ninatubu, ninaomba Baba unirekebishe katika maneno niliyoyanena, na ninakuambia ya kwamba huo mtoto atabadilika. Unaweza kusema kwa mdomo wako, mtoto wangu ana tabia ya nugu, saa hii amevunjika mikono mara tatu akipanda kwa miti. Wewe ulisema ni nugu. Sasa ni lazima achukue hiyo karakta ya kupanda kwa miti kama nugu. Anatafuta mahali ambapo nugu zinaishi, na wewe ndio unafanya aishi hayo maisha ya kama nugu, sababu ni wewe ulifanya, ulisema ya kwamba anakaa nugu. Ulisema watoto wako wanakaa tunyau twana tutindaga kũu tũgĩthũkangia indo, tũkĩharaga, tũgĩtarũranagia indo ciothe, tũgĩthũkangagia. Ni wewe ulisema, sababu katika mdomo kuna nguvu. Go before the Lord, mwambie Bwana, ni mdomo wangu ulikuwa umesema, nimekuja kutubu. Maana maandiko imesema katika mstari wa 15, dhahabu iko na majira yake tele. Dhahabu iko na majira yake tele, lakini midomo ya maarifa ni kitu cha dhamana. Kuanzia leo nataka uanze kutumia mdomo wako kama mdomo wa maarifa. Usitumie mdomo wako kwa kunena mambo yasiyofaa. Tumia mdomo wako kwa kunena mambo yaliyo mazuri na mambo yaliyo mema. Tangaza baraka juu ya maisha yako. Tangaza baraka juu ya watoto wako. Tangaza baraka juu ya wale watu ambao wamekuzingira. Tangaza baraka kwa kila mtu anayekufahamu. Tangaza baraka mpaka kwa maadui zako, maana mdomo wako utakapotoa maneno ya maarifa, oh Jehovah Lord, takuwa ni jambo la baraka sana. Litakuwa ni jambo la baraka sana. Litakuwa ni jambo la baraka sana. Mtu aseme amina.
Can somebody say amen? Can somebody say, may you help me, O Lord? Mtu aseme hivyo. Mtu aseme, help me Lord. Kuna kitu tunasoma. Kama ulienda kazi Uarabuni, ukasema na mdomo wako, pesa za Waarabu zinakuaga zimeharibiwa, hauwezi ukajisaidia, na kwambia unaweza kuishi bila kujisaidia. Ni lazima uende pale mbele za Bwana, mwambie nilikuwa nimetamka maneno haya na kinywa changu na nimekuja kutubu. Baba nisamehe. Nimesema kutoka leo pesa za Waarabu nitajenga nazo nyumba ya ghorofa, nitanunua shamba, nitanunua gari, watoto watasoma. Unaweza pata uliongea hivyo, unatumanga pesa huku Kenya, watoto walipiwe shule, wanashinda kama wamejificha kwa kahawa, unashinda ukiombewa. Shida haiko kwenye maombi, sio kinywa cha pasta kilinena, ni kinywa chako kilinena. Go utubu maneno ya kinywa chako. Kende murutage maundu maria mutangirutwo kuria kungi, mwateithika ni mukandirikana. Shiko Muigai, unasikia? Kama ushawahi kwenda kwenye duka ukatangaza na kinywa chako, ukaona pengine watu wananena wananunua gari, ukasema niĩ ndingĩkinyeria, no wĩkinyerie. Ni wewe ohire, ni wewe ulijifunga na mdomo, ulisema siwezi kuji. Unatamani kwenda Ulaya, unasema guthiagwo ni aria athomu, tareke ngwire no ũtũre ũtarĩ wathiĩ. You know the reason? Kwa sababu wewe ulijifunga na mdomo wako, ni maneno ya kinywa chako uliyenena, ukajifunga, ukajiweka kitanzi. Ndio unafanya kazi, ndio una matumaini, na unaweza kufunga mpaka watoto wako hata wasome, maana yule alinena, the source, mwenye alinena maneno hayo, labda aende, lazima aende kwenye magoti amwambie Bwana, nilikuwa nimenena na kinywa changu, lakini sasa nataka unisamehe. I declare, umesema ya kwamba tutakapokuamini tutapaa juu kama tai. Kwa hivyo utaweza. Kwani wale watu mko Ulaya, wale watu mko diaspora, mko hapa, ni nyinyi wote mumesoma, mko na makaratasi za form 4 nyinyi wote. Kuna wengine wako huko mpaka walifika class 5, lakini kwa sababu ya nguvu ya mdomo. Nilikwambia ya kwamba wakati Mungu alikuokoa, na nimerudia haya maneno tena, our God is not a God of limitation. Shiko Muigai, kusema leo unafanya kazi kwa nyumba fulani, Mamake John, kusema leo unafanya kazi kwa Mwarabu, kusema leo wewe ni dereva, kusema wewe leo ni watchman, wewe ndiye unaweza kujiwekea limit. Ukitoka katika hii kazi ya watchman, unauliza kazi ingine ya watchman. But before the eyes of the Lord there is no limitation. Na usikilize, hakuna limit. That's why no man is limited. That's why unaweza kufika kila mahali ambapo unatamani kufika. Hebu sikiliza, I love this sister of mine, Rose Wanjiru anasema mimi nilifika 6 na niko Norway. This is a confirmation. Lakini wewe unasema hey, Norway kunaendagwa na mtu ako na certificate na diploma na degree na punda milia. Hiyo ni yako, ulijifunga na mdomo. Leo ni lazima useme yale maneno na usamehewe na Mungu, yale maneno yakuwe diluted so that you can stop limiting yourself with the word of your mouth. This world belongs to God. Every country belongs to God. Wewe hakuna mahali hauwezi ukafika, ni wewe ulijifunga na mdomo. Kuna mwingine amesema nilifika 5. Oh, ni nani? Naomi Nyambura. Hebu angalia, hebu angalia. Look at these people. I love them. These are the kind of testimonies we need so that you can be able to open your eyes. Unajua mimi nikisimama mahali watu wanasemanga nimesoma sana.
Mimi nikisimama watu wanasemanga nimesoma sana. Nĩ nĩkĩ njĩkĩte? Niĩ ndĩĩtĩkĩtie Ngai, niĩ ndĩĩtĩkĩtie ũrĩa ũtarĩ wona. Mimi ni mtu niĩ ndĩĩtĩkĩtie, niĩ gũtirĩ kũndũ itangĩkinya, na mimi sitawahi kufa. Mimi sitaingia kwa kaburi. Lazima nikanyange Amerika, lazima nikanyange UK, lazima nikanyange Germany, lazima nikanyange Norway, lazima nikanyange Canada, na ni lazima niende Dubai vacation. Ũthaka ũthakaga na niĩ we wĩtĩkio, tondũ kanua gakwa I will never na I cannot limit myself. Siwezi mimi. Sasa wewe una shida na mdomo yako, gwitũ nĩ ta twarogirwo, mũrĩikaraga ta mũrĩ aroge. Nĩ ndakwĩra we. Imagine mũgacokanĩrĩra hau na sister ciaku, mugacokanĩra na brothers ciaku, mnarudi pamoja pale kwa kitchen na mama yako na baba yako, mnakaa hapo, mnaanza kudiscuss, mami niĩ nyonaga ta twarogirwo, nake agakwĩra rĩu rĩ niĩ ona nyonaga ta twarogirwo na mũrogi agĩkua. Gũtirĩ ndaimono imuohete, nĩ tũnua twanyu twamuohire. Mahũrwo na maingĩha ndĩrathagĩra wega, Ngai arĩ hamwe na niĩ ndĩmakĩria mamũtoria. Kũrĩa kwĩna irĩma ngũthiĩ ngĩmomoraga, ngũthiĩ ngĩmomoraga, ngũthiĩ ngĩmomoraga. Nduga amen. Na ndĩrambĩrĩria process ndĩraciambĩrĩria oro rĩu. Ndĩrenda kwamba gũthiĩ gwĩ baba witũ akanjigĩrĩre moko. Soon and very soon, possibly next month, I'll be going to my dad's place. Nitaenda kwa baba yangu. Ti ati ndarĩ andathima, aca, nataka aende akaniekelee mikono because ninasikia ya kwamba I have such a great anointing. I need to preach worldwide. Na nitaanza kutembea. That's why ninataka, ukiona nikipanga kwenda kwa baba yangu, nataka aende aniwekelee mikono. I need to go. Kuanzia leo, from today, nimekwambia ya kwamba kama kuna kitu ambacho ulipuuza, nataka uende usimame mbele za Bwana na umwambie ya kwamba tulikuwa very poor, ndio sikumaliza shule, but God is good. I'm working in the hospital. Tarora mawĩko ma Ngai. Maya nĩ mawĩko, maya nĩ mawĩko, maya nĩ mawĩko ma Ngai nĩ mawĩ, oh, maya nĩ mawĩko, maya nĩ mawĩko, maya nĩ mawĩko ma Ngai nĩ mawĩ, ha, maya nĩ mawĩko, maya nĩ mawĩko, maya nĩ mawĩko ma Ngai nĩ mawĩko. Hallelujah! Tigai kwĩnyararaga, muache kujidharau. Stop limiting yourself. I want you to declare better and good things in your life. No human is limited. Maneno ya kinywa ndiyo yanatudhibiti. Maneno ya kinywa ndiyo yanatudhibiti. Na wengine wenyu mlijitangazia, mkajifunga na ulimi. Sasa nataka hata uhitaji kuwekelewa mikono, ni wewe mwenyewe ujiwekelee mikono, useme mdomo wangu ulini confuse, ndoka kugũkwo. Nilikuwa nimesema sitawahi barikiwa. I declare from today I am blessed. Nilisema sitaolewa. I declare from today nitaolewa. Nilisema sitaoa. From today nimedeclare nitaoa. Kwetu tuliwaambiwa hakutawahi kuwa na tajiri. Mimi siko pamoja nao. Ninatangaza ya kwamba na ninawasimamia ya kwamba mimi ndio nitakuwa wa kwanza kubarikiwa, na watajua ya kwamba baraka ambazo umenipa watazijua, watanifuata kwa matendo ambayo Bwana umenitendea. Tutigai gucoka kwĩrathĩra maũndũ moru. That is my title of my message today. No human is limited. Acha kujidharau. Ngwĩra ithuĩ twarĩtwo nĩ ndutu, ndirĩ ndwara na ndanamuonia.
Ndanamuonia ciara cia magũrũ, ndirĩ ndwara niĩ. But today I thank God tondũ ndutu itiandĩire hakiri. Ndutu irĩaga magũrũ no itirĩaga hakiri. Ũru nĩ ndutu ikũrĩa hakiri. Declare by your mouth today that you will own your own company one day. Watoto wako watakuwa madaktari one day, watakuwa wahubiri one day, watakuwa mashimanzi one day, wata own company za kuuza magari one day. Declare kwa hiyo mdomo, utaona yakitendeka. This Bible, kuifahamu na kuielewa, imenifungua akili zangu ubahari na ukubwa ambao singeudhania. Tene ndeyũragia atĩrĩrĩ, zamani nilikuwa najiuliza, Ngai, nginya ngambia kũrĩra ndĩika na ndĩ mũthuri, ũnjĩre mũthuri mũhunjia akĩrĩra. Ndarora ciana ciakwa ngauga atĩrĩrĩ, Ngai, ngaya gũkua ndĩ mũkombori, nitakufa, nitakufa nikiwa ninakomboa. Angalau mama yangu kabla ya kukufa nilikuwa nimejaribu, kwa tu nimejaribu kabla ya mama kukufa, nilikuwa nimejaribu, nimepata tu kanyumba hata kama ni kadogo, karumu tatu, nimenunua tu kaploti, nimejenga tu kanyumba, angalau nilikuwa nimemtoa katika kukomboa. All of a sudden kasi ikaharibika, sina pesa, and I was like, hoi, ciana ciakwa maigũtũra i mũkomboro, mwathani ũyũ nĩ hope nĩ kũgimara aragimara, ndirĩkĩtie kũgĩa twana, ninataka watoto wengine, Mungu nitakomboa na watoto wanne, nitakomboa na watoto watano, Mungu wa majeshi, woi Ngai, nginya nganyitwo nĩ depression, mpaka nikakamatwa na depression, mpaka nikaanza kukonda, akili ikakonda. All of a sudden I remember, maneno ya mdomo yana nguvu. Nikasimama and I declared ya kwamba mimi nimebarikiwa. I declared ya kwamba nimeinuliwa. I declared ya kwamba hakuna mahali siwezi kuishi. Na mimi ninaamini ya kwamba kama kuna mtu ataishi nyumba maridadi, 4 bedroom, ni mimi. Na huko juu ikuwe na uwanja ya mpira. Kimurathaka. It doesn't matter the time or season. As long as nilifanya declaration. As long as nilifanya nini? Nilifanya declaration. Tusijidharau. Na usirudi kujilimit. Ndũkerorage gĩcicio-inĩ ũguo ũkemena. Najiangalia kwa kioo unajichukia. Kwani kioo ndio kimeshika destiny yako? No ngateithĩka Ngai. Wacha hiyo. Wacha hiyo. Tutafungua manyumba hapa na tufungue manyumba na tufungue. Unafikiri ni nyumba ngapi hapa tumefungua za Pillar of Art? Ni venye hatutaki kuanika mambo. Unafikiri ni nyumba ngapi hapa tumeanika? Ni nyumba ngapi tumefungua, tumeordain? Nimeenda nimeordain na nimewaambia msifanye celebration, don't do any celebration. Kama mtu hakukusaidia kujenga nyumba ni ya nini? Wewe ita pastor, nyumba imiminiwe mafuta, ishi maisha yako, endelea. Sio watu wengi wanakutakia mema, midomo ni mibaya, utawaita wengine wataiangalia, wataitamani. Wewe ukanjoke itathiraga uremagwo nginya nĩ gũikara kũu. Hey, hey, hey. Mimi nakwambia ile ukweli iko. Ndio turaiguithania. Hiyo maneno naimalizia hapa. Hiyo maneno naimalizia wapi? Wakusaidika asaidike. Wale mko YouTube, kama umesaidika, Bwana akubariki. Wale uko hapa Pillar of Art, najua umeaibika. Nataka shika hiyo mdomo yako tuiombee. Shika mdomo niombee saa hii. In Jesus name. Shika mdomo. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea hii midomo yetu. Kuna midomo ingine hapa ilijifuga na mpaka dakika hii midomo hii imejifuga. Hawa watu wangekuwa mbali sana, lakini walifungwa na maneno ya vinywa vyao. Wanajielewa na wanajijua, na wewe pia unawajua na unawaelewa. Tunatubu kila dhambi ambayo tulinena na midomo yetu, na tunatangaza ya kwamba kuanzia dakika hii na kuanzia siku ya leo, maneno yote tuliyonena na midomo yetu tumeyakanusha, tumeyageuza katika jina la Yesu Kristo.
Nimesimama kama mtumishi wako Bwana, nikiombea wapendwa hawa. Kuna wamama, kuna wazee, kuna wasichana, kuna watoto wetu tuliwafunga Baba kwa midomo yetu. Ninatangaza maneno ambayo tumeyanena siku ya leo na tumesoma kwenye Biblia ya kwamba tutafika mahali ambapo tulikuwa tufike. Kuna mahali ulitupangia tutafika. Sasa tutafika Bwana. Tunakanusha maneno ya kila aina. Tunakanusha maneno ya kila aina ambayo yamefunga mpaka wazazi wetu, ambayo yamefunga mpaka ndugu zetu, yamefunga mpaka ndugu zetu. Kuna watu hapo wangekuwa na mabiashara makubwa sana Yehova. Kuna watu ndoa zao zingekuwa zimesimama, lakini walitangaza na vidomo vyao wakasema, sionangi kama hii ndoa yangu kuna siku itasimama. Kwa hivyo maneno ya mdomo yakadhihirika na mpaka wa leo yanafanya kazi. Tumekanusha, tumekanusha Jehova, tumekanusha Mungu wa Israeli, tumekanusha Mungu wa uwezo, tumekanusha Mungu wa utukufu, tumekanusha Mungu wa baraka, na tunatangaza ya kwamba wapendwa hawa watafika mahali popote alipo ambapo matarajio yao yalikuwa. Ninawaombea Bwana kusikiliza neno lako na kutenda jinsi unavyo waarifu wakatenda. Wacha utukufu wako na uache baraka zako zikafanya kazi juu ya maisha yao. Walio Kenya uwabariki, walio Ulaya, walio Amerika, wale ambao wako Marekani, wako UK, wako Germany, wale wako Europe kila mahali, wako Denmark, wako Sweden, wale wako Qatar, wako Jordan, wako Oman, wako Saudi Arabia, wako Bahrain, wako Iraq, wako Kuwait, wako Vietnam, wote tunakanusha maneno ambayo yameishi kutufunga. And from today, I want to make a declaration. There will be a big turnaround in their life because I know, God, you are going to bless them because you are holy and you are mighty. In Jesus' mighty name tumeomba na hata kuamini. Naomba useme amen popote ulipo mpendwa. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo, nahubiri hapa Kiambu. Yesu ni Bwana, ni mwokozi wa maisha yangu. Wale ambao mko YouTube, nataka muamini hilo neno la Bwana, nataka mlishike hilo neno, nataka uzingatie maneno hayo na uamini ya kwamba Bwana anatenda. Wale ambao tuko